Ebeneza TV. Tuko katika eneo la msiba na hivi tunavyozungumza, mwili wa marehemu Irene Mgeta umewasili hapa nyumbani, na kama unavyoona, bado watu wanaendelea kuhakikisha kwamba zoezi zima la kushusha mwili huo katika gari, zoezi hili linaendelea kufanyika kama unavyoona. Anazungumzia watu wa protocol, makamanda hao wamejipanga vizuri. Namuona mtumishi wa Mungu Mzee Kibona, Pastor Salenko pamoja na makamanda akiwa wanajipanga kuhakikisha kwamba wanashusha mwili katika gari na kupeleka sehemu husika ambapo wanatakiwa kwa ajili ya ibada fupi ambayo itakayoanza hapa nyumbani. Na umati wa watu wanampokea mtumishi wa Mungu ambaye amemaliza kazi yake, dada yetu kipenzi, rafiki yetu, ndugu yetu Irene Mgeta ambaye leo hii tutakwenda kupumzisha katika nyumba yake ya umilele. Na gari linarudi nyuma kuhakikisha kwamba linaweka taratibu mzuri ili kuweza kushusha mwili kupitia hiyo, kama unavyoona hapo gari linarudi nyuma vizuri hapo kabisa, mtazamaji wa Ebeneza TV kupitia Star Times channel namba 129. Watumishi wa Mungu wakiwa wamejipanga vizuri vizuri sana na kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendelea vizuri kwa uzuri kweli kweli, ama nyumbani kwao dada yetu mpendwa Irene, ambapo linafanyika kama unaona ameshika mashada na unatutazama kupitia Ebeneza TV, bado unaendelea kutufuatilia na bado unaendelea kuona namna gani ambavyo wanajipanga kuhakikisha kwamba zoezi zima hili linaendelea. Na mtumishi wa Mungu unaona ile uwezekano namna gani ambavyo jeneza linaweza likaingia vizuri, na wanaangalia mlango mwingine sasa kuona kwamba mwili uweze kuingia ndani hapa nyumbani kwao na Irene ili aweze kutolewa heshima za mwisho na wazazi wake. Na tunaangalia namna njema ambavyo mwili huu unaweza ukaingia kupitia Ebeneza TV. Unafuatilia tukio zima hili hapa kupitia Star Times channel namba 29 kwa ajili ya kutolewa heshima za mwisho, na mtumishi wa Mungu mbalimbali wako hapa. Namuona mtumishi wa Mungu BISHOP DUNSTAN MABOYA, lakini pia namuona mtumishi wa Mungu kutoka pale Dodoma Silvanus Komba, namuona mtumishi wa Mungu Noah Lukumai na mtumishi wa Mungu wengine ambao wako hapa kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Lakini namuona mama yetu mpendwa BISHOP ROSE JOSEPH MGETTA akiwa hapa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri sana, na watumishi wa Mungu wamefika hapo hapo kuhakikisha kwamba mwili huu unatolewa heshima za mwisho ama anaagwa na hapa nyumbani kwao kabisa. Zoezi hili linaendelea kwa uzuri kweli kweli. Sasa hivi ninavyozungumza hapa tayari sasa mtumishi wa Mungu anatoa maelekezo haya, maelekezo maalum, maelekezo muhimu kabisa kwa ajili ya kuaga mwili huu hapa wa ndugu yetu mpendwa wetu Irene Mgeta. Tayari zoezi zima hili linafanyika. Wewe ambao unatazama kupitia Ebeneza TV, Star Times channel namba 29, zoezi zima hili linaendelea hapa. Watumishi wa Mungu tayari wako hapa kuhakikisha kwamba zoezi zima hili linaendelea na wakitoa salamu zao za mwisho. Maelekezo maalum yanatolewa hapa na BISHOP DUNSTAN MABOYA. Uimbaji maalum unaendelea kupitia hapa hapa nyumbani kwa mama wetu mpendwa BISHOP ROSE JOSEPH MGETTA, na zoezi zima hili linaendelea hapa kwa uzuri kweli kweli. Wewe ambao unatufuatilia kwa uzuri kweli kweli.
Magonjwa, tabu na huzuni, hata kifo kikikaribia, tusiogope, Yesu yupo. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa, siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, Siku moja tutaelewa. Bwana asifiwe sana. Ni ngumu sana kuelewa kitu kilichokuwa kimetokea, hasa nikichukua familia ya Mheshimiwa Judge na Bishop Mama Rose Mgeta. Ninaomba tu tukubali ya kwamba mtoto wetu tunayempenda amefariki dunia. Tutakaposhindwa kukubali ya kwamba Irene amefariki, kutakuwa na maswali mengi, kutakuwa na maumivu mengi na italeta maradhi mengi. Tukubali ya kwamba Irene amefariki dunia. Ninajua kuna maswali mawili matatu tutajiuliza, mbona amefariki akiwa ni mdogo sana? Na hapa bibi namuona amefika, anaona mjukuu wake amelala mahala hapa. Kwa nini amefariki akiwa na umri mdogo? Hulka za wanadamu kujiuliza hivyo ni kwingi, lakini tunaona Adam alizika binti yake, kijana wake wa pili, alizika mtoto wake. Tunaona Ayubu alizika siku moja watoto wake wote walitoka kwenye sherehe. Tunaona Stefano alikufa akiwa kijana mdogo. Tunaona Mariamu mama yake Yesu Kristo akilia kwa uchungu wakati mtoto wake anasulubiwa. Iko mifano mingi ambayo imetokea, lakini nilikuwa naomba ya kwamba tukubali ya kwamba Irene amefariki dunia. Tutakapokubali tutaondoa maswali mengi. Wakina Tobia na Sanbalati watakuwepo, wakina Elifazi Mtemani watakuwepo, lakini Mungu wa Ayubu atasimama. La mwisho ni kwamba ni kwa nini jaribu hili limetokea? Mungu ameliona ya kwamba mheshimiwa jaji ana uwezo wa kulibeba. Bishop Rose Mgeta ana uwezo wa kubeba. Mungu hawezi akashusha jaribu kwa mtu ambalo hana uwezo wa kubeba. Na hili jaribu Mungu ameitia nguvu familia. Ameitia nguvu. Irene amefariki kifo cha nini? Cha kawaida. Na familia Mungu aliona ina uwezo wa kubeba. Nikirudi kwa Bishop Rose Mgeta, huwezi ukawa mwalimu mzuri kama haujapita kwenye jambo fulani. You have to go through certain things in order to become the way God wants you to be. Utumishi una gharama kubwa, na hii ni moja ya gharama unashuhudia mwanao anapolala. Ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Usiangalie pembeni watu wanaongelea nini, muangalie Mungu aliyekuita, na haitachukua muda mrefu utaelewa sababu. Ndio maana mtunzi mmoja anasema tutaelewa tukifika wapi? Mbinguni. Lakini najua kwenye upande wa utumishi Mungu ametoa promotion juu yako. Unakwenda kuwa mama wa watu wengi na unakwenda kuwafariji watu wengi. Mungu aweza karuhusu hilo. Ninakumbuka miaka kadhaa iliyopita wakati uzao wangu wa kwanza ulipokuwa umefariki dunia, nilitaka kuacha kumwomba Mungu. Nikamuuliza Mungu, mbona ninaomba? Mbona ninaombea wagonjwa wanapona? Ninafanya majibu haya naye watu wote wanafunguliwa. Kwa nini leo umemwacha binti yangu amefariki? Ilinisumbua sana. Lakini nikikaa karibu na mke wangu naonyesha hali ya faraja, sitaki kumuonyesha kama nimeumia, lakini ndani kwa nimeumia. Mpaka ikafika kipindi nikaa sitaki kunena kwa lugha, sitaki kufanya jambo lolote. Mimi nilichokuwa nafanya tu ni kusema Baba yetu uliye mbinguni. Mungu akanishukia, akaniambia, Dunstan, leo hii nimemchukua mwanao, unaumia namna hiyo na unasusa kuniuliza mimi Jehova na kuniuliza sababu zake. Je, nikimchukua mkeo itakuwaje? Nikajua sasa huyu ana mpango mwingine. Ikabidi nishike chini na nitulie. Baada ya miaka 5 nikaielewa neema ambayo Mungu alionipa. Nikaelewa nguvu alionipa na ushauri. Nilikuwa naomba familia yote kwa ujumla tukubali Irene amefariki dunia. Tutakapokubali Irene amefariki dunia, tutakwenda atalala kwa heshima na Mungu wa Israeli akawabariki sana. Nikitaka nizungumzie wote wadogo zake Irene, tukubali Irene amefariki dunia. Nikiongea na bibi na shangazi na wengine wote, tukubali Irene amefariki dunia. Tutakapokubali msiba utakuwa wepesi. Nataka niongee na mlima wa moto, tukubali ya kwamba mchungaji wetu, askofu wetu amefiwa, na hiki ni kifo cha kawaida, hakina maswali ya aina yote, kwa maana neema ya Bwana itasimama. Ila kwa upande mtumishi wa Mungu, Mungu amekupromote na unakwenda kwenye hali nyingine. Usife moyo, Mungu wa Ayubu amesimama na wewe.
Na ndio hapo nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo na uaminifu wako wa ajabu. Ninalibariki jina lako kwa sababu neema yako yatosha. Ninakushukuru kwa sababu mtihani huu ulioleta kwa mtumishi wako Bishop Rose Mgeta, Mungu umempa nguvu ya kushinda. Mtihani huu ambao umempata mtumishi wako kwa kuondokewa na binti yake mpendwa na vile vile kumuuguza mume wake, Mungu umesimama. Ninakushukuru kwa sababu Mungu wa Ayubu bado unaishi. Ninakushukuru kwa sababu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo bado unaishi. Ninaomba ukamuimarishe mtumishi wako na lile kusudi ambalo ulimweka kwenye utumishi likapata kutimia. Wakina Tobia, wakina Sanbalat, wakina Nehemia, wakina Elifazi Mtemani watakuwepo, lakini Ayubu ataendelea kuishi. Na ndivyo hapo nasema asante, nikimweka mtumishi wako Bishop Rose Mgeta ukambariki na kumtia nguvu, nikimweka Mheshimiwa Jaji Mgeta ukamtie nguvu na kumuinua na ukampe uponyaji wa haraka, na nikiweka uzao wote wa tumbo la mama huyu ukapata kwenda kubariki, bila kuwasahau wazazi. Ninakwenda na ukoo wote wa Jaji Mgeta ukawape faraja kwenye swala hili. Ninakwenda ukoo wote wa Mama Rose Mgeta ukawape faraja katika hili, wajomba na wote wakapate kuwa na amani, shangazi wote wakakubali. Ninaomba kina shangazi na wajomba wakakubali ya kwamba Irene Mgeta amefariki dunia. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa heshima hii ya kushuhudia mtumishi wako akiwa amelala kwa amani, na ninaomba zoezi lote linalokwenda mbele ukalibariki na kuliongoza mwenyewe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru nikisema asante, itie nguvu familia hii katika Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Asante sana. Sasa tutaongozana, tutaenda kule mbele ili tuweze kuanza ibada yetu. Asante sana.